Mr. President, I ask you in the spirit, not of the handshake, but in the spirit of togetherness, I urge you to sit together on the table of brotherhood with your brother Raila Amolo Odinga.
We must serve all Kenyans and make sure that they all benefit from the resources that we all harness as a nation through the taxpayers. That is what we shall do, that is what we intend to do, and that is what we must do because it is the right thing to do now and always. Kwa hivyo tuko hapa kusema tutasimama pamoja, tushirikiane.
That where we are and where you are and where we shall all be is to know that we have no spare country. It's only one Kenya. And we salute the outcome of the last elections because Kenyans were sitting on tenterhooks. Are we going to fight again? No. Are we going to quarrel again? No. Are we going to raise irrelevant, trivial arguments? No. We shall remain one. And you, Mr. President, Shakespeare said, "Unease is the head that wears the crown." The crown is on your head. Even if you become uneasy, carry the duty of uniting Kenyans.
Nyinyi hawa wamepewa kazi na William Ruto, president wetu, bila kuangalia mambo ya kura, kwa sababu hii Kenya ni yetu, ni yetu sisi so na kuendelea mbele, kuendelea mbele, kuendelea mbele, tukiwa na hawa na wale wengine, president wetu ataendelea kuleta nyinyi kwa serikali, kwa serikali, mkuwe ndani ndani ndani, na pale mwisho mkitaka ziongezeke, tutakuwa na mingi zaidi.
Msingojee serikali ingine. Serikali hii ni serikali ya Kenya na ni serikali yenu. Kwa hivyo mjipange, na hapa tupange maendeleo. Mambo ya kura huko mbele, hiyo itajipanga yenyewe. Kwa sasa tupange mambo ya maendeleo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. I cannot storm any part of the Republic of Kenya. And no part of the Republic of Kenya belongs to this person or that person or this community or the other community. Please, I want to ask the media of our great republic to be responsible in what they do so that they don't become inadvertent agents of dividing our country into corners and strongholds and corners and places. We are a united Kenya.